Info Channel. Subscribe now.
Harmonize DJ SEVEN ameendelea kuachia project zake nyingi zaidi akifanya. Sasa tuko naye tunataka tupige story zake mbili tatu tujue nini kinaendelea na plani zake. Anafanya collab za wasanii mbalimbali nje ya Tanzania na ndani pia, si ndio mzee wangu?
Yeah.
Shwari.
Unyama nakwaje?
Hebu tuambie kwanza mipango inaendeleaje na mpaka sasa hivi project zako nini kinaendelea?
So far so good. Mziki wangu unaenda vizuri, project zangu zinaenda poa for currently na ngoma mbili ambazo nimeachia audio pamoja na video na Mamilo. Mamilo nimefanya na wasanii wawili kutoka OMG, anamaanisha Sami Swags na Conboy pamoja na Rem Schemes kutoka Marekani. Pia na ngoma ya Ikuna ambayo nimefanya na number one cutest sexiest one Mimi Mazi. Kila mtu anajua Mimi Mazi ipo mzuri kama mdoli, number one. So yeah, ni project ambazo nimefanya audio na video zote zimetoka, ziko kwenye account yangu ya YouTube. Hapa niko na Rem Schemes, my brother from United States of America. By the way, amekuja hapa kwa ajili ya kushow love na kuangalia Tanzania ikoje na yeah, na vitu vingi vya kufanya hapa pia. So hivyo we go, yeah, as I said, DJ SEVEN worldwide, so we go worldwide, yeah.
Yeah, umeendelea kuachilia project, labda tunafikiria au ni kuwaza unapokuwa unaachia ngoma zako, ipo siku utaandaa tamasha ambalo wasanii wote uliowashirikisha katika uzinduzi watakuja kuperform live au mwendelezo utakuwaje?
For real, for real, for real. Nadhani maybe end of the year tunaweza tukawa na big concert pamoja, wasanii ambao nimefanya nao project, tuka came up together tukaja na kitu. Unajua corona ilivyokuja ili nani vitu vingi sana, umeelewa? Lakini so far so good. Afu unajua tumeacha corona, tumekuja kuja hapa ndo tunaanza kama kustabilize, imekuja campaign sasa hivi focus yote ya nchi iko kwenye uchaguzi unajua, so maybe baada ya uchaguzi tunaweza tukachill tukaangalia maybe kwenye November, December we can do something maybe katika mikoa maybe Dar es Salaam na Mwanza ama mikoa kama mitatu hivi. Yani plan yangu ilikuwa nifanye concert kubwa sana mwaka huu, kama tatu au nne tuseme, yani kama za DJ SEVEN, lakini vitu vimeenda, mambo yamekuwa mengi sana, lakini maybe mwishoni mwa mwaka tunaweza tukafanya kitu poa, yeah.
Yeah.
Yeah, kwa sababu mimi na imani kwenye watu ambao nimefanya nao project na watu aina zote na mzee wa Bwax tumefanya Singeli, ngoma inaitwa Biriani, na mtu wa mduara ama taarabu Shemashauzi na ngoma naye inaitwa Zawadi, na mtu wa trap na Young Lunya, na mtu wa trap na Country Boy, you understand? Country Boy nimefanya naye ngoma na niko na Harmonize, mtu ambaye ni boss wangu, rafiki yangu, mtu ambaye mimi nafanya naye kazi na ndio mtu ambaye ananipa taji kubwa sana, ambaye anasimama nyuma yangu, ndio maana vitu vyangu vinaenda pia. So nina watu wote na Barnaba, no doubt kuhusu Barnaba kuimba, no, na mtu kama Ruby, no doubt about Ruby, na mtu kama Lina, no doubt about Lina, yani na watu wote yani. Kwa hiyo mimi nikiamua kufanya concert ya watu wote ambao tu nimefanya nao project zangu, nikuwaita sehemu moja tu panajaa popote pale nchi. Yeah.
Tunakubali, lakini niko na DJ SEVEN, siwezi kuacha kumuuliza hili swali.
Yeah.
Siku si nyingi mlifanya show kubwa sana uwanja wa Benjamin Mkapa pale, na ile show Harmonize ilifanya kitu kikubwa ambacho watu wali appreciate, lakini kuna kitu ambacho kilitokea kama ni mistake kidogo katika ushukaji wake wa ile kamba.
Yeah.
Kuna ataki nyingi zimekuja, lakini tunamzungumzia hususan influencer wa Simba Sport Club Haji Manara. Ni kama alikuwa anatoa dongo anamnanga hivi Harmonize, na ile nyinyi kama timu na Harmonize sio mcheza mpira, yule anawezekana akawa na mapenzi ya Yanga, lakini pia alikuja kuperform pale, ilileta image gani?
Mara nyingi watu wakubwa wakifanya vitu lazima vizungumzwe. So mtu yote anaweza akazungumza kwa sababu aliyefanya ni mtu mkubwa anayefanya kitu kikubwa. Hiyo cho yani kama jambo baya ni pale ambapo unaweza kufanya kitu afa hakuna mtu anazungumza kuhusu ulichokifanya, lakini kama watu wanazungumza, maana yake ulichokitaka umekipata, the impact is there. Oh, kama una impact huwezi kufanya kitu afa watu wakazungumza. Wanasema kwenye maisha haya ambayo tunafanya, there is no bad publicity, whatever is negative or positive, it's cool. Yani kwenye kama if you are celebrate, no bad publicity. Yani kama hata mtu akuzungumze kwa uzuri, kwa ubaya, kwa maneno yoyote ile, it's cool. Watu ambaya zaidi ambayo inabidi uogope ni pale ambapo utakuwa unaamka asubuhi hakuna mtu anakuzungumzia kwa lolote lile, zuri ama baya. So watu mtu yote kuzungumza ama kunini, it's cool, yani it's normal, yani ni kawaida na nadhani itakiwa kuwa hivyo. Yeah.
Amjiona kama labda ilikuwa inalazimisha labda mshabiki, pengine labda kuna mashabiki wa Simba ni wanamfeel Harmonize, wanamkubali anachokifanya, lakini pia kuna mshabiki wa Yanga pengine sawa anawezekana anamkubali ila sio sana, lakini pale alikuwa kama analazimisha fulani hivi kwamba yani mtu wa Simba anavonanga vile kile kitendo akifurahie, unaona eh? Kwa nyinyi kama upande wa biashara yenu sasa, amuoni kama inawaharibia na kuwaletea picha ambayo sio nzuri?
It's so good, it's so good, it's so good.
Whatever happen happen for a reason. Kama ilitokea vile mtu akazungumza, mimi nakwambia wewe kama mimi wewe, yani ila haishushi chochote, haipunguzi chochote. Ni muziki, lazima uchangamke, watu wazungumze, wakuzungumze vibaya, wakuzungumze vizuri, watu waseme umepatia, watu waseme umekosea, watu wafanyeje. Yani hiyo ipo tu, yani kama mtu ni shabiki wa Konde Boy ni Konde Boy tu, mpira ni mpira, mziki ni mziki, na ile ni biashara. Konde Boy was there for business. Ili kazi yake ni kurudisha watu. Hata kama Konde Boy hawa anaipenda Yanga, mimi sijui anashabikia timu gani, kama anaipenda Yanga is cool, lakini pia alikuwa kwenye moja ya majukumu yake ambayo yani kazi yake ni kuentertain watu. Yeah, na hicho ndo kilichotupeleka uwanjani, kwa ni kuwaburudisha watu na kufanya watu wafurahi, and we made it. Yeah.
Asante.
Yeah.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.